Chapati, chapati, chapati. Sakaja, yaani ulikaa chini wiki mzima, ukakaa mwezi mzima ukisubiri Ruto akuje Nairobi, rally za Nairobi. Ukaona with all these billions of money you have in the county government of Nairobi, ile kitu kubwa umekuja kuambia William Ruto eti unataka mashini ya kutengeneza chapati, mashini ya kutengeneza chapati. Governor wa Nairobi, the capital city of Kenya. Ukaona hiyo ndio kitu nakuja sasa kuomba William Ruto akusaidie. County government iko na billions of money. If you wanted to buy mashini ya kutengeneza chapati, kama unaona biashara ya watoto shule ni kukula, si wewe kazi yako ungeamka ununue hiyo? Na wewe William, William, unakuja unasimama mbele ya umati, unaita maruninga, ma TV na kila kitu inakusanyika hapo. Unaanza kutangaza mambo ya kununua mashini ya kutengeneza chapati kwa watoto. Watu tukisubiri laptop zenye mliahidi watoto shule, tunasubiri classroom za JSS, a president to talk about that. We are waiting about mambo ya academics. That is the hope for this country. When the president, you stand in the public, you talk about buying the machine ya kutengeneza chapati. Biashara ya kupeleka watoto shule ni mambo ya kwenda kukula. Eti chapati sasa unatangazia. Unajua nimeshangaa maruninga zote Kenya mzima. Break ni, ilikuwa actually main news. President akiahidi kununua mashini ya kutengeneza chapati sababu Governor Sakaja amerequest. Is either hiyo mlikuwa mnacheza ni kipindi ama that is your UDA manifesto. Buying a machine ya kutengeneza chapati. So Kenya mzima kila shule mnafaa kununua mashini ya kutengeneza chapati because that's the achievement. Hiyo ndio wazazi wa Nairobi, wa Mombasa, wa Kisii, wa Uasin Gishu wanataka watoto waende shule wakule. Kununua mashini. Unajua hata PS hawezi ongea hiyo kitu, hata waziri hawezi zungumza hiyo kitu, hata mwalimu mkuu wa shule hawezi ongelea mambo ya chapati, mashini ya kununua ya sijui ya kutengeneza chapati. So kila mtoto ni kazi yake ni kwenda shule akule. Sasa kama president unaweza ongea hivyo, eh? Tunaelekea wapi as a country? Kuna gavana mwingine nimesikia alikuwa anakuitisha mochwari pale Nyamira County, Kisii, Nyamira County. Mwingine alikuwa amesema sijui yeye ni ODM deputy party leader. Kwa hiyo misingi tupige kura kwa hiyo misingi. Sasa William Ruto, wewe ni mwana UDA, Sakaja ni mwana UDA, mnaongea jinsi ya kununua mashini ya kutengeneza chapati. Sasa tunaelekea wapi as a country? Kuna nchi hapa kweli? Are there issues in this country? Do we have hopes for our children? If this is what you can talk about, you didn't talk about the school fees. You didn't talk about the laptops. You didn't talk about additional teachers to schools to enable these kids. Ile ratio ya walimu against nini, ratio ya walimu against the pupils or students. Walimu ni wachache. You didn't speak as president over the same. Ni mambo ya kutengeneza mashini ya kununuliwa kwa mashini ya kutengeneza chapati. Kenya we are far. Tuko mbali.
After cooking 1 million chapati, we want to know how much the government is going to spend per day, per month and per year. Okay? So wewe kama ni mathematician, tunafanya hii calculation pamoja. Sawa sawa. Kwanza lazima tujue the price of unga and the number of unga that is going to be used per day. Sawa sawa. Now, one packet of unga inatoa 25 pieces of chapati averagely. Okay? And our aim it is to cook a million chapati. Okay, so itakuwa ni if one packet is equivalent to 25 pieces of chapati, what about a million pieces of chapati? Cross multiplication. So itakuwa ni a million chapati times one packet divided by 25 pieces, ambayo inakuletea 40,000 packets of unga. So per day itakuwa tunatumia 40,000 ya unga. Sawa sawa. Now, one packet of unga is equivalent to 70 bob averagely. Okay? What about 40,000 packet of unga? Cross multiplication. So itakuwa ni 40,000 times 70 bob divide by 1. Tujue kwamba How much are we going to spend to buy 40,000 packet of unga? Inakuja 2.8 million per day just buy unga. That is number one. Twende pale kwa mafuta because chapati lazima upike na mafuta ama namna gani? Haya. One packet of unga, we spend a half liter of oil averagely to cook one packet of unga. Remember, we have 40,000 packets. What about 40,000? Cross multiplication. So itakuwa ni 40,000 times a half times 1 over 1. So unaelewa hiyo hesabu? Let's go. So itakuwa tunatumia 20,000 liters per day just cooking chapati. Sawa sawa. Now if 1 liter is 240, what about 20,000 liters of chapati? Cross multiplication. So inakuwa ni 20,000 liters times 240 divided by 1 liter. Inakuwa ngapi? Inakuwa 4.8 million just kununua mafuta. Are we together? Twende nalo. Now chukua 4.8 million ya mafuta plus 2.8 million ya unga. So tunatumia 7.6 M just buying unga and mafuta. Tuseme tuwapatie 400 labor and stima. Na hii chapati yetu tunashangaa hatuweki sukari ama chumvi. Anyway ni sawa. Tuseme averagely per day we are spending 8 M per day. Sawa sawa? Now we want to know per week. So tutasema 8 million times 7 days ambayo inakuja 56. So per week we will be spending 56 million cooking chapati. Very nice. So per month unasema 56 times 4 inakuwa 224 million per month is going to be spent to cook chapati. Then per year unasema 224 times 12 month inakuwa 2.68 billion is used to cook chapat for the students. Tukiongelea 2.6 billion for chapat, SHA haifanyi, schools are closing, university are closing because they lack funding, people are sleeping jobless because of, yani people are sleeping hungry, joblessness in the country. Like seriously, let us focus with things that matters, healthcare, creating job opportunities rather than cooking chapat. SHA haifanyi. Does it make sense? This is a joke. The government is joking with the mind of the citizens. And you cannot allow that, by the way. Ruto must go. Ruto must go. What do you think, guys?